Karibu Latona Hotel.
Miaka 59 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo ndipo ilipozaliwa Tanzania. Lakini maelekezo tuliokuwa tumeyapata ni kufanya shughuli za usafi, upandaji miti katika maeneo yetu, katika ngazi za halmashauri na mikoa. Lakini sisi ilitupendeza kuja katika soko letu hili la Mbuzi, ambapo tunaita uwanja wa Mbuzi, ambapo ndugu zetu wa biashara ndogo ndogo maarufu kwa machinga tulipeana vibanda kama vinavyoonekana hapo. Lakini cha kushangaza, watu hawa wanaonekana kwenye maeneo ya barabarani, na sasa leo tumekuja tena kuwafanyia usafi. Ni mategemeo yetu kwamba sasa wale wafanyabiashara ambao wako barabarani watarudi kwenye mabanda yao, na wale ambao biashara zao zilikuwa za kupanga chini. Eneo tulilosimama hapa kama unavyoliona lina nyasi kiasi kwamba hata bidhaa zikikaa hapo hazihitaji kuwa kwenye kiroba. Sisi tuna ghala la kuweka bidhaa, lakini OCD ana ghala la kuweka watu. Kwa hiyo sasa tutaanza na wale viongozi ambao wameng'ang'ania kubaki barabarani kule, na tumeona wengine wamedhurika hata hapa, wananusurika na ajali kwa sababu ya kutokaa sehemu ambayo ipo. Tumeweka mpaka taa, mnaona ni mashahidi, tumelipia TANESCO kwamba muweze kufanya biashara mpaka usiku, lakini tumeona watu wakikaidi. Sasa tumesema leo tumekuja kushuhudia kwamba je, mazingira yapo, lakini tumeenda zaidi, tumewafanyia usafi mazingira haya. Kwa hiyo sasa tusilaumiane. Niwaambie kupitia leo siku hii ya Muungano kwamba wale rafiki zangu ambao wanaendelea kufanya biashara barabarani iwe ni mwisho, na kama hamtaona kwamba hamtafanya hivyo, sasa tusilaumiane kwa hatua atakazochukua. Kila jambo lina utaratibu wake. Haiwezekani maeneo yapo, eneo hili mlichagua wenyewe, mlipewa maeneo kama manne, mkasema hapa ndiko tunapopenda, uwanja wa Mbuzi sisi ndio tumepapenda. Tukaamua shughuli ambayo ilikuwa inafanyika hapa ilikuwa ni eneo la mikutano, tukaliacha. Tukasema basi wananchi wetu wameamua hapa ndio karibu, ndio katikati ya kila jambo, basi tufanye hapa. Lakini bado watu wanakaidi. Hii haikubaliki. Ni lazima sasa tukubaliane kwamba tutakuja kusimamia sheria.
Mimi Wachira Mathayo nimesema hivi, usafi ufanyike na watu wote, wananchi wote na watumishi wote wa serikali, tufanye kazi wote.
Kweli Magwege Warioba katika hili zoezi ni zuri, kwa sababu watu wakutana viongozi mbalimbali, pengine walikuwa juu mkurugenzi kwamba mkuja mkutana kwa pamoja, mnafanya kazi kwa pamoja, kwa hiyo inakuwa kazi nzuri, iwe kazi endelevu.
Raia tumefanya kazi au vipi mheshimiwa? Wananchi wetu tumefanya kazi, watumishi na wasio watumishi. Asante.
Karibu Latona Hotel.